Ni nchi ndiye inayopigana, sio Bukoba tu, ni nchi nzima. Adui anapiga nchi nzima, hapigi sehemu moja.
Nchi nzima.
Kama hivi aliruka akapiga Mwanza.
Sasa mzee Bandio, hebu tueleze sasa ulivyofika Tanga nini kilitokea?
Asa bwana, mpango ya jeshi bwana ni mingi. Ngojea utakupanda gari saa 10 jioni, ratiba imebadilika, hakuna askari yoyote kutoka hapa, tunangojea amri kutoka makao makuu. Kwa hiyo chochote ukikiona machoni kwako ambacho unakihisi, jue ni jamaa anakuwinda wewe, na kama mmekuja kulala, shauri zenu, uko kwenye handaki, na hakuna usingizi mzuri kama kwenye handaki.
Kwa hiyo unataka kutuambia wakati mmefika pale kila mtu alikabidhiwa silaha yake ya kujitetea.
Sasa unapofika si unakabidhiwa cha kwanza ni foreign, chukua silaha
Sasa hapo mzee Bandio, mimi nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la uzalendo.
SMG, cha kwanza ni silaha. Hata ningelikwenda Tanga, ningelikwenda nayo, kurudi unarudi nayo, unakuja kuirudisha silaha wakati mambo yamekuwa nini shwari, kama alivyokuwa shwari.
Narudi nayo. Mimi nikurudishe nyuma kidogo kabla hatujaendelea kwenye swala la uzalendo. Tunaona sasa hivi kila rais aliyotoka awamu iliyopita ambaye ni hayati marehemu Magufuli alisisitiza uzalendo. Na sasa hivi rais ambaye yuko Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza uzalendo. Hebu tuambie hii tafsiri ya uzalendo ni nini kipindi chenu na sasa hivi unaionaje?
Uzalendo umeshuka mno. Uzalendo umeshuka mno. Uzalendo, kushuka kwa uzalendo, watu vichwa vimejaa siasa.
Kwa siasa inaharibu uzalendo.
Vichwa, kila mtu sasa ni mwanasiasa, kila mmoja mahali alipo, hata wewe ni mwanasiasa. Kwa sababu mazungumzo yako uweze ukazungumza maneno mawili kabla au matano bila kuingiza lugha ya kisiasa.
Maana mimi nilisikia kwamba wanasema siasa ni sehemu ya maisha, kwamba hatuwezi kuishi bila siasa.
Siasa ni upropaganda, sacrifice, ambavyo ni kitu cha uongo. Siasa ni uongo, ukatayo sikubali, lakini siasa ni sehemu ya uongo. Zungumza haya mawili yenye ukweli, matano tumia uongo, ndio watu watakuitikia.
Mawili. Sasa labda mzee Bandio nikurudishe nyuma kwenye hilo swala la siasa. Zamani kwenye shule kulikuwa kuna somo la siasa.
Zamani kulikuwa
Lilikuwa linawasaidia nini hilo somo?
somo la siasa. Kwa mfano, somo la siasa sana lilikuwa linasaidia namna ya kuweza kukaa na mwenzio, linakufundisha namna ya kuweza kumsogeza mtu karibu ili muelewane na urafiki.
Kuna kitu kinaitwa siasa ni kilimo.
Kilimo, kufundisha kilimo, hata leo wanafundisha kilimo, lakini sasa wanakatisha katisha haraka haraka, lakini zamani ilikuwa ni mlolongo kilimo, agriculture department.
Sawa, asante sana. Mzee Lucas, hebu tusaidie naye katika hili swala la uzalendo.
Yaani mimi sijui bana.
Kipindi chenu uzalendo ulikuwaje? Maana kama ulienda kwenye vita inaonekana wewe pia ulienda kujiandika jina bwana. Au wewe ulichukuliwa tu ukaenda?
Naona baba hata hela mfukoni kila mama anachukua.
Mzee Bandio, hebu turudi kwako tena. Hebu tusaidie, unashauri nini sasa hivi kwa wananchi wa sasa hivi, vijana, wajukuu zako, wafanyeje kuhusu swala la uzalendo ndani ya nchi yao?
Mimi kwangu binafsi naomba vijana wao watulivu, wawe watulivu sana, waache kitu kinachowaharibu. Bangi, kitu bangi, hata mkoloni alikataa. Bangi sio nzuri, ingawaje ni nzuri, lakini wakwambia bangi sio nzuri. Sasa bangi mtu unapoitumia mtoto mdogo, uweze ukasikiliza jambo la mkubwa, hata kama babako anakwambia. Unamwangalia hivi, unamuona kama kiatu chako, unaanza na kumcheka. Lakini sisi zamani tulipokulia, jirani akikupa mzigo, hebu nipelekee pale au nenda na mzigo wangu nyumbani, ukakataa, huyu mzee akija akakushtaki nyumbani, unapigwa mno, unapigwa hasa na kula hauli. Umekataa kutumwa na mtu ambayo anayekuzidi.
Sawa sawa.
Lakini wa leo kuwarudisha kama hivyo ni vigumu, haiwezekani. Kila mtu anakuambia mimi nilikwenda shule bwana, nini nihangaike kutumwa na mtu kama huyu.
Haya, tuna mbinu ambazo mlizotumia kumwangusha Idi Amin kwenye vita kati ya Uganda na nchi yetu ya Tanzania.
Kazi yoyote, sikiliza, kazi yoyote, sivyo? Ukiifanya kwamba ushinde, na kweli utashinda, na Mwenyezi Mungu anakusaidia.
Kwa nini unaamini Idi Amin alikuwa hataki kushinda?
Sasa mtu unazidiwa. Mti mkavu alikuwa mwingine bwana. Mti mkavu. Ngoja aitwe mti mkavu.
Umenikumbusha jina la zamani, waonta mtu mkavu, wengine mchongameno.
Mchonga ni yule. Mti mkavu alikuwa Mayunga.
Mayunga Jenerali.
Ya, watu tulimpenda mno.
Kwa nini mlimpenda? Alikuwa na nini cha ziada katika
Tulimpenda kwa sababu kazi alikuwa anaifahamu vizuri. Akija akisema kwamba hapa, kwa kweli kichwa changu leo kimelala vingine. Siku aliyosema leo nataka msonge sehemu fulani, nitatangulia mimi nifuate wazi wazi.
Labda mimi nirudi nyuma kidogo. Huyo Brigedia Mayunga kipindi hiko anaongoza hiyo nani vita ya Uganda, alikuwa ameshakuwa mkuu wa majeshi au alikuwa bado ni kamanda wa kawaida wa kikosi?
Wakati anaongoza majeshi alikuwa kawaida, mkuu wa kawaida, hajawa mkuu zaidi. Hajawa mkuu zaidi.
Kwa ujasiri wake ulisababisha akawa mkuu wa majeshi.
Hao ndio walikuwa waongozi pamoja na Waunguja.
Kwa hiyo bila Mayunga inaelekea ili vita ingekuwa ngumu sana kwetu.
Ingelikuwa ngumu sana, ngumu sana. Huyu wa Unguja huyo
Ujasiri ulikuwa ni mdogo
ulikuwa ni mdogo mno.
na uzalendo haukuchukua nafasi. Basi mimi nashukuru Mzee Bandio kwa machache tuliyoongea, nadhani taifa litanufaika.
Maana askari hapo sawa, maana askari anapokula hasa anapata nguvu. Na askari lazima mtu ale ndiye apate nguvu. Kwanza ni kazi ya kukimbia kimbia kila saa na mzigo wako begani.
Sawa, mimi nashukuru, labda
Unapofika ukitoka hapa kwenda kama kule, lazima uchimbe nyumba yako ya kulala, ya kupumzika na nini, na koleo lazima uwe nalo,
kwa ajili ya kuchimba handaki.
Chimba handaki.